Kwa majina naitwa Yusufu Hamisi Rajabu. Kwa jina la utani wengi wanapenda kuniita Mashaka Mgaboni. Mimi ni mchezaji wa timu ya Pamba inayoshiriki ligi ya Championship na ninacheza nafasi ya winga. Mimi ni mzaliwa wa Mwanza katika hospitali ya Bugando, na shule ya msingi nimeanza kusoma Nyanza na baadaye nikafaulia shule ya Mirongo. Katika kari yangu ya maisha ya soka nilianzia katika academy ya Mash Athletic chini ya mwalimu Sylvester Mash hapo katika viwanja vya Mirongo. Hapo ndo nilipoanzia na kipaji changu yeye ndo alichoanza kukivumbua cha Mash. Nilianza kuchezea kwanza shule, alafu mimi nimeanza kucheza mpira wa mtaani, huku wanaita sembo, da wanaita sodo. Nilikuwa nacheza mpira wa mtaani, lakini cha Mash alikuwa anatuchukua, atupeleka pale uwanjani anatufanyisha mazoezi. Na tulikuwa tuna viatu, tulianza kabisa kucheza peku hivyo hivyo na mpira wa gozi hivyo ile ya upele. Mwisho wa siku ndo hivyo nikaendelea kucheza, akaendelea kunipa nafasi kwa kuniamini. Mwisho wa siku shuleni nikawa mchezaji bora, nikawa nacheza shule vizuri. Ndio hapo safari yangu ikaanzia katika klabu ya Mashi. Baadaye nikatoka nikawa nimeenda Dar. Nilipofika Dar nikawa nimeenda kuna akademi moja inaitwa Gonga pale Dar, iko pale Sinza pale. Ndio nikaanza kucheza cheza pale. Hapo ndo nilipokutana na mtu mmoja anaitwa Raymond Doto ambaye ni meneja wa KMC. Ndio alipoweza kuniona na akasema mbona unaweza kucheza, na ndio akanichukua akanipeleka KMC under 17. Ndio hapo nimecheza KMC under 17. Baadaye nimetoka KMC nikarudi Mwanza, ndo nikaenda Rhino. Rhino msimu huu Pamba wakaweza kuniona na wakaamua kunisajili. Tofauti na maeneo mengine labda ya Mwanza ni kwamba Dar wachezaji ni wengi. Kama pale KMC, wakati wa KMC imepanda ligi, kwa hiyo wachezaji wengi wote walikuwa wanataka kucheza KMC under 17. Kwa hiyo mnajikuta wachezaji mko wengi. Kwa hiyo inabidi uoneshe kipaji chako ili ubaki katika wachezaji wale 23. Lakini niweza kufanikiwa na kubaki. Na ukija tofauti ya Tabora na Mwanza tena, Tabora watu wanapenda mpira, mashabiki ni wengi, msisimko wao ni mkubwa sana. Na support yao ni kubwa sana. Tena kwa kijana mdogo kama mimi nilipofika pale Rhino, nilikuwa napendwa sana na mashabiki na inaonyesha ushirikiano mkubwa mpaka natoka Rhino na kuja Pamba. Lakini nimefika Pamba hapa na nimekuta mwaka huu msisimko wa mashabiki ni mkubwa sana. Ninapokuwa uwanjani, kitu ninachoweza kumpa mwalimu, naweza kumuofa vitu vingi katika ushambuliaji na katika kuzuia. Na ndio maana katika walimu wote walionifundisha, sasa hivi nimekutana na mwalimu Chipo, ni mwalimu ambaye tokea ligi inaanza niliweza kumfuata nikamwambia mwalimu, mimi katika kukaba huwa kuna nisumbua kidogo, lakini yeye mwenyewe amenielekeza mpaka sasa hivi naweza kukaba vizuri na naweza kushambulia vizuri. Katika msimu huu Pamba walifanya usajili mzuri, wamesajili wachezaji wazuri wawewe kucheza Premier, wakina Jerry Tegete. Lakini kwa msimu huu ni tofauti na misimu mingine, sababu misimu mingine walikuwa wana malengo labda kucheza playoff, lakini msimu huu sisi malengo yetu wakati tunaanza tulijiwekea malengo kwamba ni kupanda ligi kuu, na hilo tunajua tutalifanikisha kupitia benchi la ufundi na support ya mashabiki tunaweza kufanikisha. Kwenye kari yangu ya mpira, mwalimu Chipo ni mtu wa muhimu sana kwangu, kwa sababu tofauti na KMC nilikuwa nafundishwa na Kaseja, nimeenda Rhino nilikuwa nafundishwa na Bilali, waweza wote kunipa nafasi, lakini kwa Chipo imekuwa tofauti, sababu ananilea kama mwanae na aliweza kuniambia, akaniambia ipo siku nafasi yako itafika, utakuja kucheza, wewe ni mchezaji mzuri. Na hata ukimsikia mwenyewe anaongea kila siku ananisifia kwa sababu ananiamini kile kipaji kilichoko ndani yao, na mimi namwamini sana. Kwanza nakumbuka kwanza ilikuwa Ijumaa, mwalimu alinifuata kama masia, tulikuwa mazoezini tunacheza hivi, akanifuata akaniambia Jumamosi inabidi uanze. Sasa mimi nikajua, si unajua kama masiara tu, maana kawaida Chipo kufuata akakwambia hivyo, nikajua masiara. Lakini jana wakati line up inapangwa, nikashangaa kweli nimo, na akaniita akaniambiaje, zumuni la kuweka kwenye mechi hii, nataka uoneshe kile kitu kilichoko ndani yako, uoneshe watu uwezo ulionao. Nataka uwaoneshe watu uwezo mkubwa ulionao kwamba unaweza kuchukua mpira ukadribble, dribble, sehemu ya kumkimbiza mtu kimbiza. Cheza kama unavyochezaga mazoezini. Kweli mwanzoni nilikuwa na hofu, lakini wachezaji wenzangu wote walinituliza kwa sababu ndo mechi yangu ya kwanza championship. Sijawahi kucheza championship. Labda na 17, labda na daraja ya pili, lakini sijawahi kucheza. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi, alafu ukishangaa ilikuwa ni mechi muhimu sana. Lakini mwisho wa siku na kweli mechi nimeiamua mimi, kwa sababu hata kipindi cha kwanza mapumziko aliniita akaniambia hii mechi utaiamua wewe. Na kweli nimeenda nimeamua mechi mimi na nimejisikia faraja kwa sababu mashabiki hizo waliponipokea walinipa hadi hela kutokana na kiwango nilichokionyesha. Na nitaendelea na uwezo wangu huu wa kuonyesha kila siku ili niweze kuaminiwa zaidi. Wakati pasi natoka kwa Mrosi, niangalia distance ya fullback na yule center wake. Nilipopita katikati pale nikaona goalkeeper anakuja. Na ukiangalia goalkeeper alikuwa na timing nyingi, mipira mingi tulikuwa tunapiga ilikuwa anawahi kutokea. Kwa hiyo nilichokifanya pale nilipoona goalkeeper niliamua kuchop ule mpira. Ni magoli anafungaga Messi, Mbappe, lakini niliamua kuchop. Na ndio maana goli lilivyoingia kwanza sikuamini kama goli limeingia, maana nilijua kuna mtu atazuia kule. Na ndio maana nilipofunga goli na nikamkumbatia kocha wangu sababu aliniamini na kunipa nafasi. Kitu ninachotamani msimu huu cha kwanza, sio malengo yangu mimi kama malengo kwanza ya timu, inabidi kwanza tupandishe timu. Na natamani mechi zilizobaki niweze kuisaidia Pamba ili iweze Kutoka championship na kupanda ligi kuu. Tunatamani sana hivyo vitu. Na sio mimi tu, wachezaji wote na benchi la ufundi tunatamani. Na kila siku huwa tunaongea hilo ili kuweza kufanikisha. Wakati TV3 ajili ya kuonesha mechi mikoani zilikuwa ni ngumu. Kwa mfano Pamba kutoka hapa kwenda kucheza mikoani huko, kuonewa ni kwingi. Yaani kila mtu analalamika, timu inaonewa lakini ligi haioneshwi. Utamwambia unaonewa, ligi haioneshwi. Lakini baada ya TV3 kuja sasa hivi mechi zinaoneshwa, unaona kila kitu kiko live, waamuzi wanachezesha vizuri, fair kabisa. Kila kitu tunawashukuru sana TV3 kuja kuonyesha championship. Na ndio hapo vijana tunapoanza kuonekana. Kwa sababu ingekuwa zamani hata goli langu ile isingeonekana. Hadi Shafi Daud akaweza kuiposti ile goli. Kwa nashukuru sana. Mimi ni Yusuf Hamisi Rajabu almaarufu kwa jina la Mashaka. Usikose kufuatilia michuano ya ligi ya Championship ndani ya TV3 katika kisimbuzi cha Star Times. Game on.